Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Dr. Mo kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba ambao unapigwa kutoka katika uwanja wa KMC na kuhamishiwa Benjamin Mkapa. Yaani mechi imehamishwa kutoka uwanja wa KMC kupelekwa Benjamin Mkapa. Yote haya itaenda kuungana na Dr. Hamisi, Dr. Mohamed Mo kuzungumza kinagaubaga kwa nini wamehamishwa kutoka KMC kwenda Benjamin Mkapa na kwa nini mechi inaonekana sasa kuwa na ukubwa wa aina yake. Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie ndugu yangu.
Salama kabisa. Bwana, umetoka Namungo, kulikuwa na mambwembwe nyingi sana, kadi nyekundu imefutwa. Kesho dhidi ya Azam FC, mmetoka KMC mmeenda Benjamin Mkapa.
Imefutwa kwa sababu Azam TV hawakuweza kulicapture ile tukio. Kwa hiyo hata kamati ya masaa 72 haikuwa na video maalum ya kuweza kurejea nini kilifanyika mpaka akapata kadi nyekundu.
Au kulikuwa na janja janja pale kwa mwamuzi?
Hapana, sio jana jaji. Maamuzi alichokiona ndo kile ni sahihi, lakini kamati ya masaa 72 itaka kujiridhisha, itaangalia nini? Sema itaangalia mchezo mzima. Azam TV hakuonesha, sisi tuko uwanjani tuliona. Ila Azam TV kile kipande akikuona.
Kwani kulikuwa na tukio gani ambalo lilisababisha ile apate kadi nyekundu?
Alipapaswa Maungo na Derrick Mkombozi. Derrick Mkombozi alimpapasa Ateba Maungo yake.
Kabisa ina maana kutamunya mkuu na angalau ka clip kidogo.
Tuliona mimi niko mita karibia 100 kutoka kwenye jukwaa kuu paka kwenye uwanja. Nawezaje kuchukua simu pale? Na wakati uko na furaha tayari ushapiga bao mbili, mtu mna furaha muda huo. Huwezi kukumbuka kuchukua tukio muhimu kama lile. Kwa Azam TV hakupata nafasi ya kuicapture tukio, na ndio maana hata kamati ya masaa 72 ilipokaa ikaangalia mechi, kurejea mechi haikuona, na ndio maana wao pia wana haki ya kuifuta kwa sababu hawajaona tukio, unaelewa?
Sawa sawa.
Yeye kwa ni sahihi hapo futa.
Tuiangalie sasa mechi ya Azam FC ambayo ilipangwa kuchezwa katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC. Mchezo umehamishwa kupeleka Benjamin Mkapa.
Sasa tunaelekea Benjamin Mkapa.
Lupaso.
Kitu tunasema ni ubaya ubwela. Yanga walikuwa wameshirikiana na Azam ili tufungwe pale KMC. Isivyo bahati kwao, sisi walipolala tumeamka sisi kaka.
Ndio au maneno tu
Kaka kocha la Simba.
maneno au maneno tuna.
Kaka njoo kesho Benjamin Mkapa Mnyasa na unifanyie interview nje pale kabla sijaingia ndani. Njoo kesho. Kesho kuna mtu anakula wiki kesho.
Acha masala bwana.
Kaka kesho kuna mtu anakula wiki kaka.
Saba kabisa.
Kesho kuna mtu anakula wiki.
Acha masala bwana.
Kaka hatari, alafu tumefurahi.
Mmefurahi.
Bitegeko Mtesigwa hayupo, ni majeraha. Kwa katikati pale kiungo chote kinatawaliwa na watu na wagoma wawili, Fabrice Luamba Ngoma na Yusufu Kagoma.
Kwani ubaya ubwela?
Katikati. Niambie wanapita wapi?
Bwana, Azam sio poa lakini.
Kaka Azam sio poa, Bitegeko Mtesigwa hayupo, ni majeraha. Simesikia leo kwenye press conference amesema za kazi.
Sawa, lakini pengine ni mtego je?
Kaka hata angekuwepo kufungwa ni pai 22 juu ya 7. Kufungwa pai 22 juu ya 7.
Kwa nini mnajiamini watu wa Simba kwenda kuifunga Azam wakati Azam FC?
Tuna timu bora sana kwa sasa ambayo tunatamani tuchukue ubingwa, hali ya kuwa tunatengeneza kikosi. Na nikupe tu taarifa yako Mnyasa. Kikosi cha Simba haya mafanikio nayaona ni asilimia 38 tu peke yake.
30?
Na 8. Bado tunaunda kikosi na tumekubaliana na wanachama wote wa Simba kwamba tunaunda timu.
Kikosi.
Na sasa ni 38 tu ndio ile ndio inasumbua nchi nzima.
Kwa asilimia 62 bado. 62 bado mmeweka kapuni.
Na kuna watu walali kwa sababu ya ubora Simba ambao nao.
Lakini Dr. Mo, mimi na kidogo napata wasiwasi. Unajua Azam FC naijua mimi ile ambayo ikikukamia Simba inakuwa patashika nguo kuchanika. Kesho pengine akina Faisal wanaweza akafanya maajabu akamning'iniza pini pini kama la nje ya box.
Ana uwezo huo. Faisal akikutana na Simba, sisi tunajua namna gani ya kumbana Faisal asicheze mpira ambao ameuzoea, relaxation football. Tunamfanyia distraction, tunamfanyia neutralization, hawezi kuwa na madhara kwenye box letu. Faisal, wachezaji wote wa Azam ambao ni potential, tunajua namna gani ya kuwakaba na kuwazuia, kuwa retain ili wasilete madhara kwenye box letu la mwisho la umaliziaji. Sisi tunajua, ndio maana hata mechi ya kwanza pale Azam walikaa wakaona wasipeleke Chamazi, walipeleke wapi? Zanzibar. Wafika Zanzibar pale Unguja, uwanja wa Amaan Complex, kwa funga bao mbili, kuona Leonel Ateba Mbida anawageuza kama chapati za mantilie pale Tandale kwa Mtogole. Anawageuza ya kwanza, ya pili, ana score. Fabrice Luamba Ngoma anafunga bonge moja gol, tukapata bao mbili, alama tatu, tukaondoka. Mwalimu Rashidi Tausi akashangaa, hii ndio timu gani? Wakati Tausi anakuja Tanzania, ajua haja kufundisha Simba. Kocha Rashidi Tausi nakupa za Cuba, wakati anakuja Bongo alijua anakuja kufundisha Simba Sports Club. Kwa sababu ndio timu ya Rashidi Tausi, kocha wa Azam.
Tausi nane.
Simba si tunafahamika zaidi kimataifa. Kwa alipokuja Tanzania kuletwa na madalali, akajua anakuja kufundisha Simba Sports Club. Sasa kashangaa Anakwenda kukaa mbande nje ya mji.
Kwa hiyo mnafurahi kweli watu wa Simba nyinyi.
Kwa kesho kwa ubora ambao tunao, naona Leonel Ateba akifunga goli, lakini pia namuona Fabrice akirudia tena yeye akafunga, lakini Chip Dennis kama atakuwa kuna ubora ana nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini Elie Mpanzu kibisa wala kama atapata nafasi, inverted wing, orthodox wing huyu versatile player ana nafasi kubwa kupata matokeo. Sisi wana Simba cha kufanya ni kununua tiketi kwa wingi, zinauzwa kuanzia shilingi 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000. Njoo Benjamin Mkapa mapema, mechi ni saa 1, watu washatoka kazini, tuje tuenjoy, tuimalize weekend ya tuanze Jumatatu ya kesho katika hali nzuri kabisa. Ni Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utakuwa ni mkubwa, rotation kubwa, mchezo ambao unatazamiwa. Wana Simba tutaungana kwa pamoja kuja uwanjani kuisaidia Simba yetu kupata alama 3. Kumbuka Simba baada ya mchezo huu ana mechi tarehe 1 dhidi ya nani? Ya Coastal Union ya Tanga. Simba akicheza akishinda mchezo wa Coastal Union ya Tanga ana kibarua kizito dhidi ya Young African. Tukishinda tarehe 8, tukishinda tarehe 8 mechi ya tarehe 8 tukishinda tupata alama 3. Siku hiyo sisi watu wa Simba tutatangaza ubingwa rasmi wa NBC Premier League.
Kwa hiyo mkimfunga Azam FC maana yake hapo ni uhakika wa kuona kuchukua kikombe hapo.
Inakuwa tuna asilimia 75. Tukienda kumfunga Coast pale Sheikh Mdabedi Arusha tarehe 1, asilimia 85. Kumfunga Yanga tarehe 8 tunatangaza ubingwa rasmi.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela mwanzo mwisho.
Unazungumziaje eneo la katikati ambalo linamilikiwa kwa Simba kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma na Fabrice Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma? Eneo la katikati la Simba linaonekana kuwa imara sana, wakiungana hawa wachezaji wawili. Mzamiru Yassin anaonekana anapwaya kushika nafasi.
Hapa isipokuwa ni mapendekezo tu ya mwalimu. Kimpa Mzamiru Yassin nafasi anakupa work rate nzuri. Fabrice Luamba Ngoma, wow, fantastic. Anakupa work rate, ana deliver more. Kimpa Yusuf Kagoma nafasi hiyo ndo kabisa. Na kwa taarifa yako nikwambie, nikutonye nisikutonye?
Mtonye.
Ukiingia Google, ukaandika definition ya Yusuf Kagoma, Google anakuletea picha. Ukiingia Google ukaandika definition ya kiungo mkabaji, Google anakuletea picha ya Yusuf Kagoma.
Au nyinyi mmepachika huko.
Ukiingia ukaandika definition of typical defensive midfielder, Google anakuletea picha ya Yusuf Kagoma. Ndio kiungo mkabaji ambaye ni asili ya sasa hivi. Tanzania hakuna kiungo bora mkabaji kama Yusuf Kagoma kwa sasa hivi, hayupo. Vilabu vyote 16, hata kuna vile vilabu ambavyo vina umoja wa JSM, JSM Unity Clubs, hakuna kiungo bora kama Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ni uzuri ni na msimu uliopita alikuwa na Simba misimu miwili nyuma alikuwa makosa mengi alikuwa anaanzia kwenye kiungo cha chini, kuanzia kwenye eneo la ukabaji, kiungo cha ukabaji kuja kwenye center back. Ndio eneo ambalo kwa limepoa alikuwa anapelekea sisi concede magoli kila timu, kila mchezo. This time around tumepata mtibabu sahihi, kiungo mkabaji kweli yupo na backline ipo. Kwa hiyo eneo la defensive linalindwa kwa asilimia kubwa. Ananusa hatari, unaelewa, anazuia vitu vingi sana kwenye eneo la uzuiaji, na ni mchezaji ambaye akikosekana na klabu ya Simba unaona kabisa pengo lake unaliona.
Bwana, tumalize na hili. Jean Charles Ahoua ni kama Kopama, anapiga penalty bila wasiwasi kabisa, anafunga.
Goli 10.
Lakini Leonel Ateba mashaka mashaka kidogo kwenye penalty.
Na tuwatahadharishe tu Azam wasipige viatu kwenye box kesho, watajilaumu kwamba refa anatupendelea. Kumbe ndio sheria 17 za mpira miguu zinataka hivyo. Jean Charles Ahoua hakosi penalty. He was born to score. He was born to score penalties. He was born to be an MVP. Jean Charles Ahoua mpaka sasa ana goli 10. Yupo kwenye top scorer, mfungaji bora. Ana assist 8. Yupo kwenye most assist top scorer. Wakati huo tunaye golikipa Musa Pipi kama ana clean sheet 15 kwenye michezo 19. Ni mechi 4 tu peke yake ambazo ameruhusu goli. Simba ndio timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache, goli 6. Unaelewa? Hiyo Simba hiyo. Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri. Jean Charles Ahoua hacheki na wote anapokuwa kwenye eneo la milingoti mitatu. Anapoliona goli hata akifunga kitambaa anafunga tu, ana score. Yes.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba Jean Charles Ahoua akipatikana penalty, yeye ndio mpigaji aliyeandaliwa na kocha Davis Fadu.
Ndio mpigaji wa mpira wote aliokufa, labda yeye amue ampe mtu mwingine.
Lakini juzi alimpatia Ateba.
Alimpa Ateba sababu Ateba alihitaji. Ateba akakosa.
Sasa mbona alikosa?
Alikosa sababu ya pressure ya mchezo. Yes. Kwa hiyo ni pressure ya mchezo.
Sio ubora wa golikipa. Mbona Charles Ahoua anapiga zote?
Lakini kesho kila mechi, kila game, kila penalty inapatikana, yani Charles kama kawaida anaua tu, tunashangilia.
Charles Ahoua. Bwana Kibu Denis amerejea. Vipi?
Bonge moja mchezaji. Juzi amecheza vizuri sana. Na nilikuwa na manager yake juu pale Mr. Carlos Mastermind. Nikamwambia umeona kijana wako alivyo deliver sasa. He's good, he's back from injury na anafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru amerejea. Sisi fans kazi yetu ni kuwasupport wachezaji wetu, kuwafanya wao wajisikie huru, wawe na confidence wanapokuwa uwanjani, wa deliver kile ambacho tunakihitaji. Hiyo ndio kazi yetu.
Bwana Dr. Mo, kushukuru na tuwatakieni Simba na Azam FC mchezo mzuri siku ya kesho na tuone nani atachukua alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa.
Shukrani sana kaka.